Uchungu wa mwana aujuaye ni Veni Nyaboge. Nyaboge ni mama mzazi aliyekuwa akitarajia kujifungua pacha baada ya kubeba mimba ya miezi 9, lakini baada ya kujifungua amesalia na kilio.
Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Time ya kwenda nini CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto.
Mama anadai alifika katika hospitali ya Kayole tu, mojawapo hospitali za kaunti ya Nairobi, kujifungua. Uchunguzi aliofanyiwa kabla ya kujifungua ulionyesha angejifungua pacha, msichana na mvulana.
Nilifanya nini scanning mara tatu, nikafanya hii hosi Kayole nini Kayole tu na nini Kayole 1 huko chini, nikatumwa nje nikafanya scanning.
Kufika hospitali alielezwa atajifungua kupitia njia ya upasuaji.
Hiyo time yenye nilikuwa naenda nini CS, kuna wanaume wenye walikuwa watatu na mwanamke mmoja kwa hiyo nini room.
Alipojifungua habari aliyopewa ilimkata maini. Mama aliendelea kutaka majibu ya mwanawe mwingine aliko, na alielezwa mtoto aliyetarajiwa kupewa alikuwa ameaga dunia. Alipewa mtoto wa kiume na kuelezwa mtoto wa kike amefariki.
Skani inaonyesha watoto wamekaa vizuri, lakini hapa tuko na mtoto mmoja na kitu ambayo inaitwa maiti, lakini haikai mtoto.
Mama hakuamini na alidai kuwa alibadilishiwa mtoto.
Ni ile tu walinipia mtoto mmoja.
Mama anapojifungua hapa, mtoto mmoja ukimwangalia, nimejaribu kumwangalia pale kwa box, anakaa nyama kabisa, hana kichwa, haina hata nywele, inakaa kama ni ile abortion imefanyika, si mtoto, ni kama kuna mtu amefanya abortion hapa.
Usimamizi wa hospitali ulipinga madai hayo na polisi walijulishwa.
Yeye mwenyewe ametuelezea kwamba hizi cases huwa zina happen, na ni kweli kwamba huyu mtoto alikuwa amekufa kwa tumbo like 2 weeks ago. Hivyo ndio madam mkubwa wa hiyo hospitali anaeleza yeye mwenyewe.
Kulizuka vurugu huku wenyeji wa mtaa huu wa Kayole wakitaka majibu kuhusu tukio hili.
We will preserve the body at the morgue until tomorrow morning when we will have a DNA test to be taken or conducted by a government pathologist.
Tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
So tangu chaguliwe hii ndio mara ya kwanza. So hii naye nitashikilia na nita make sure kweli imejulikana.
Polisi wameanza uchunguzi utakaojumuisha uchunguzi wa DNA ili kubaini ukweli wa mambo. Franklin Wallah, K24, saa 1.